Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, dakika 90 za mchezo zimemalizika na kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi, lakini pia wametangazwa mabingwa wa kombe la CRDB. Mbele yako nipo na mzee wa B. Bwana, uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametujalia klabu yetu ya Simba malengo yetu tuliyoyaweka katika msimu wa 25 26 tumefeli lengo moja, lakini malengo mawili mama tumeyachukua. Tunapozungumza malengo mawili mama tumeyachukua ni kwa sababu gani? Sisi tumeshiriki katika kombe la Muungano na watu walijiuliza kwamba Simba ipo Muungano, Yanga yupo Muungano, Azam yuko Muungano, ni nani ataweza kulichukua ile kombe? Lakini sisi kama wana Simba tukasema kombe lolote ambalo Yanga ataingia basi ajue kwa kikosi tulichokitengeneza sisi lazima tuondoe. Big up kwa viongozi. Kwa nini tunasema big up kwa viongozi? Hii imetuonyesha sasa ni kweli huwezi kuvunja chelewa, chelewa zikiwa nyingi huwezi kuzivunja. Yaani umoja ni nguvu na utengano ni nini? Ni udhaifu. Kwa nini umetuonyesha katika hali hiyo? Tumeungana kwa pamoja katika raundi ya pili. Kikosi tulichokuwa nacho kimeonekana. Kikosi tumekisajili pamoja, linalotoka kwa mashabiki, linalotoka kwa wachezaji, linalotoka kwa viongozi, ndio hilo hilo linafanyika.
Bwana mzee wa B, baada ya kuweza kumalizika na kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa kombe, mmetangaza msafara wa nini paredi la ubingwa ambalo mmesema litatoka airport, litapita Tazara, litapita Karume, lakini pia halitopita hapa moja kwa moja mpaka Msimbazi, litaenda Kigogo, litaenda Faya, litaenda Jangwani, alafu linakuja sasa Msimbazi. Hii ruti ni kama mnataka mkamjibu mtani kwamba ulipita Msimbazi pale leo hii kwenye paredi, nyinyi kesho nanyi mnajibu.
Sisi kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa na mashabiki wa Simba wako wide, yani wako maeneo mengi. Ina maana hata hapo Jangwani palipo wapo mashabiki wa Simba.
Hata Jangwani?
Hata Jangwani walipo mashabiki wa Simba wapo. Kwa hiyo paredi itafika Jangwani kwa ajili ya mashabiki wa Simba kwa sababu sisi ni wastaarabu. Kwa nini ni wastaarabu? Kwa sababu hivi vitu sio mara ya kwanza. Sababu sisi sio limbukeni wa vitu hivi. Ina maana sisi FA jana yetu kulipiga tutapitisha hizo road kwa sababu kote kuna wahusika wa Simba. Kija Karume kuna Unstoppable kama unavyoona hapo. Ukienda Jangwani wapo nani jamaa wa Simba pale. Tukienda Fire ni kama hivyo Magomeni tunaona mpira pesa wapo. Na hii road imewekwa. Kwa hiyo ili parade sasa tunataka kuwafundisha kwamba parade inapigwa vipi. Ina maana wao leo walitaka kumeza matukio ya leo. Lakini kwa kuwa Simba tulijipanga, nadhani wenyewe waliona pale Sunderland jinsi ilipokuwepo.
Yani mnataka kumeza?
Tunataka kumeza, yani kuwaonyesha kwamba sisi ndio wazee wa parade. Hizi parade zilipo zilianzia Simba.
Bwana.
Kwa nini zilianzia Simba? Tulisema vitu vyote vinavyoanzishwa vilianzisha Simba. Hata ile kombe lenyewe wakati linaanza kuchukuliwa walichukua Simba. Na hata Hilza ndio imekuja Simba. Kwa hiyo sasa tunataka waonyeshe wao walikuwa wamebipu. Sasa sisi mtandao wetu ni Halotel. Yaani ukibipu 20 tunakupigia.
Kwamba lile nyomi la pale Kariakoo mtalijibu pale Msimbazi.
Yaani tutakuwa zaidi ya lile. Kwa hiyo leo sisi tunaombea waje washuhudie kwamba hivi vitu tumesema hata kipindi walivyochukua mara tatu tulianza kuwapokonya FA, msimu uliokuja tukachukua na hizi zimeonekana sasa hivi na dalili ni hizo hizo. Tumechukua FA, tumechukua Muungano, ni kwamba msimu unaokuja sasa 26 27 kazi wanayo. Ila tunawaambia sisi Simba tunafanya kwa vitendo sasa hivi. Ndio maana umeona wachezaji jana walivyoenda. Kwa sababu wao waliwatanguliza wale Pemba mapema, lakini sisi tumeenda jana. Lakini kaka, kauli yetu ni vipi? Hatuongei, action ndio itafanyaje? Itaongea. Na kweli leo matokeo yameongea. Miguu imeongea, mpira umepigwa, pameonekana. Kikosi nilichokuwa nacho Libasse Gueye, hata umpeleke kwenye uwanja wa maji atakupa Libasse Gueye wake, atakupa kitu chake. Mpanzu hata umpeleke wapi, si walipeleka watupeleka Gombani, wakadhani kule ndo wanatuumiza. Simba ni Simba, mbuga achagui mbuga. Ukipeleka mbuga yoyote Simba lazima afanyaje? War.
Kesho nyinyi mnapita pale Jangwani, lakini pia wana tukio la kunywa supu. Huoni kama kutakuwa labda na vibe au kuzomeana fulani hivi?
Hapo hamna cha kuzomeana kwa sababu wao wataendelea kunywa supu zao na sisi tutaonyesha jambo letu kwa sababu supu zao hazijalipa. Ina maana tokea walipoanzisha system za supu ndo matokeo yao tunaona sasa hivi. Wachezaji wao wanapata majeruhi kama vile tunaona ubingwa ndo kama vile walisema wenyewe kwamba kila atakachoshiriki lazima wachukue. Wameondoka na ubingwa mmoja tu, lakini huku na ubingwa mmoja sio wameondoka. Yaani wamepewa ubingwa mmoja kwa sababu hata mechi tuliiona ya Zanzibar. Ina maana sisi safari hii tulitakiwa tuchukue ligi, tuchukue Muungano, tuchukue NFA. Ina maana wanajeshi wetu wamejionyesha, wamejitolea kijasho na damu. Kwa hiyo tunachowaambia hili limeshapita. Tunajiandaa Msimu unaokuja tunajiandaa na Kagame. Kama wanaona wanatumudu basi waingie kwenye Kagame, tukutane huko.
Kama wanaona
wanatumudu waingie kwenye Kagame.
Lakini za chini ya kapeti nasikia kesho kwenye msafara ule wa paredi pengine huenda Irizar likawepo bwana kwenye msafara.
Irizar lishakamilika kila kitu. Na nikuibie leo nimeliona inside.
Leo
nimeliona ndani jinsi lilivyo. Bwana, lile gari ni hatari. Yaani lile gari ukipiga maji yetu uingii mlango ufunguki. Yaani lile gari mle ndani unafanya kuzigeuza zile. Hii ndio Irizar tulikuwa tunahitaji sisi sasa. Sasa hawa wanakutuambia sijui hili zita use this ndio nini? Sasa wao watuletee tata lao jipya. Yaani wao watuletee tata lao jipya, lakini sisi tunampigia big up salute Jayrutty. Kwa nini tunampigia big up Jayrutty? Kwa sababu alivyoviahidi amevitimiza. Na Simba sasa hivi tumetoka katika unani, tunakwenda katika masuala ya kisasa. Tukisema tunaleta embe basi jua linaletwa embe. Tukisema tunafanya kazi tunafanya kazi. Ndio maana kuna watu wanatumika tu kutaka kutupapanishi, kutuondoa katika ule usolidarity wetu, umoja wetu. Lakini tunasema Jayrutty piga kazi, Mo piga kazi kama kawaida. Mwezi wa 7 tarehe 28 au tarehe 29 tuletee jezi, mwezi wa 8 tarehe 8 kama kawaida tuonyeshe Simba Day. Ipeleke popote Simba Day, sisi tutaenda hata kule kule Gombani. Tutaondoka tutaenda kule kule Gombani kwa sababu Simba sio ya Dar es Salaam. Simba ni ya Tanzania. Na Tanzania sio Dar es Salaam. Tanzania ina mikoa mingi. Kwa hiyo safari hii Simba wakiamua Simba Day watafute mkoa wowote ule watupelekee, sisi tuko pamoja nao. Kwa sababu tumeona mikoani ndio sababu ya sisi kufika hapa tulipofika. Mechi nyingi za mikoani tumeona support tulizozipata, mechi tumewin. Mechi nyingi za nini tumeona support tulizopata, tumewin. Kwa hiyo viongozi waangalie hili kwamba Simba sio ya watu wa Dar es Salaam. Simba ni ya watu wote. Kama ya watu wote, basi burudani ya Simba iwe inatambaa katika nini? Kila mikoa. Mfano ni mimi pendekezo langu hii Simba Day safari hii kama ingewezekana wangetupelekea hata Mtanga pale Kwani tukaipiga Simba Day.
Lakini kesho unatamani sana kuweza kuona Irizar
mapema, yani kesho mimi mapema ngoma 12 tu kama sio 11 niko Mwalimu Nyerere, niko Jakaya pale. Ina maana Jaramba leo tutaka tulioni, ina maana kesho tunalianzia pale. Hawa lazima tuwaonyeshe kwamba wao walisema wamemsaidia jamaa. Si jamaa tunawaambia cheza unavyo, na umeona mechi ya leo. Jamaa umecheza na Yanga. Goalkeeper hajadaka mechi hata mbili, hata tatu, hata tano. Foba. Jamaa wanamchukua wanamweka na mechi ya Yanga. Lakini angalia leo kikosi alichotupangia. Ina maana hapa kuna kitu wanachokionyesha. Sasa sisi Simba sasa hivi tulivu, ulete hata au kina Barcelona yule Neymar yule muingize mlete. Lakini sisi tunafanyaje? Tunamleta, atakufa tu.
Mwisho kabisa naona kwenye full time pale mmeposti logo ya Azam lakini pia logo ya Yanga kumaanisha kwamba waliungana na wote mmewafunga.
Yaani sisi hawa sio kama waliungana. Tumemfunga Yanga fainali Muungano. Yaani kombe la Muungano tumelichukua mikononi mwa nani? Mwa Yanga. Na kombe la FA tumechukua mikononi mwa nani? Mwa Azam. Kwa hiyo kuungana kwao sisi walipoungana sisi tulijua tutawapatia sehemu gani. Na ndio maana big up kwa Magoli, big up kwa Mkwabi, mwenyekiti wa mashindano. Yaani hawa watu kuna kazi kubwa sana wanazifanya.
Shukrani sana.
Asante.